Bwana Yesu, nakushukuru, asante kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye tuko mahali hapa asubuhi hii. Makusudio yako na baraka yako uliyoikusudia kwa ajili yetu asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu ukaachilie kila kitu kikapate kutufikia ulichokikusudia kwa ajili ya ibada hii Bwana, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyo Bwana, na kila mamlaka iliyo kinyume na ibada hii Bwana, na kila mamlaka inayojipanga kujaribu kuzuia baraka juu ya huyu baba, juu ya huyu mama, juu ya huyu kijana, juu ya huyu binti, ikasambaratike katika jina la Yesu. May your special grace be released to accomplish your divine purpose in Jesus name. Katika jina la Yesu. Mtu mmoja sema amina. Mtu mmoja sema amen. Mtu mmoja sema amen. Haleluya! Lazima uwe hai. Lazima uwake. Haleluya. Everybody, unatakiwa uwake. Sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8.
Wafalme ngapi?
Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8. Projector tuwekee kuanzia mstari wa 5. Mkichelewa msomaji ana Biblia yake ataendelea. Haya, wamewahi hapo.
Neno la Mungu linasema wale wajumbe wakarudi na mfalme akawaambia, mbona mmerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatuambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma mkamwambie, Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebubu mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Akamwambia, je, mtu yule aliyetokea akaonana nanyi akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi.
Haleluya. Haleluya. Huyu aliongea pale mwishoni ni mfalme. Waliowauliza ni wajumbe aliokuwa amewatuma waende kwa Mungu wa Ekroni. Kwenda kwenye miungu mingine, waende kwa waganga wanajimu, wakawaulize, mimi mfalme wa Israeli hapa niliko na udhaifu huu nitapona? Alafu Mungu akamtuma Elia, hebu wafuate hao, nenda waambie huko mna hivi mnaenda ndio mnatangaza kwamba yani Israeli hakuna Mungu, hata mnaenda kwa Mungu wa Ekroni. Je, Israeli hakuna Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huku ndakoendaga kwa miungu hao, je, kanisani kwako hakuna Mungu? Huku unakoendaga huko kwenye vibanda, kwenye matunguli unaendaga, kanisani kwako hakuna Mungu? Mungu wa kanisa la Agano Jipya hayupo. Na jina lako tena ni jina linaonekana ni la kipendwa hiyo. Unaitwa Grace, unaitwa Joshua. Yaani hata shetani anakuona kwamba wewe Joshua wewe Grace unaenda wapi huko? Jina lako linakuhukumu. Sasa Mungu akawauliza hawa watu, kwa nini mnaenda huko? Kwani Israeli hakuna Mungu? Is there no God in Israel? Elia akakutana nao akawaambia, nyinyi Rudini kwa huyu aliyewatuma, nendeni mnamwambie kwamba kosa lake la kwenda kwa hiyo Mungu hapo kitandani alipopanda hatafanyaje? Hata shuka. Hivi umewahi kupanda kitandani? Umepanda kitandani mwenyewe kwa nguvu yako, alafu ukalala, alafu ukiambiwa leo hapo kitandani ushuke. Kwa hiyo ujumbe wanaambia nendeni mkamwambie hapo kitandani alipopanda hashuki. That means you are not going to come down live. Akapeleleza huyo ni mtu wa jinsi gani, huyo mtu ni nani? Alipoelezwa alivyovaa, Vazi la nini? Tena amejifunga nini? Na kiunoni ana mkanda wa ngozi kiunoni. Mfalme akasema, ui, huyo ni Eliya Mtishbi. Ui. Wachaga wanapiga kelele hapo. Kwenye kabila lako wanapigaje kelele? Uja. Mfalme alipiga kelele, huyo ni Eliya Mtishbi. Hapo nimekwisha. Lakini akajikusanya nguvu, akafanya hasira, ngoja na mimi nimshughulikie. Tusomee mstari wa 9 mpaka wa 12. Hapo hapo tunaendelea, mstari wa 9 mpaka 12.
Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama, ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee. Akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake.
Haleluya.
Amen.
Ujumbe wetu, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, hiyo ndio somo lenyewe. Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu. If I'm a man of God. If I am a man of God. Lazima kanisa, lazima waamini tufike mahali ambapo tunakabili uovu kwa mamlaka ya nguvu ya Mungu ambayo kanisa limepewa. Lazima tufike mahali ambapo kama mwamini, kama mwana wa Mungu, kama unaitwa mtu wa Mungu, mamlaka yenye uweza yanakuhusu. Ni sehemu yako. It's your portion. You must hold, you must be surrounded by the power of God. Uweza wa Bwana lazima ushikamane na wewe, uwe na wewe. Eliya akasema yale yale maneno mtu amesema, ikiwa kama ulivyosema, ikiwa kama mimi ni mtu wa Mungu, mbingu zifanyeje? Nilikwambia pale mwanzoni kwamba tuko katika season ya mbingu ziko wazi. Anything can come down. Anything can happen. Anything can happen. Chochote kinaweza kikatendeka. Kwa hiyo we have to walk very carefully. Makini kabisa. Lazima ujipange. Ijumaa nilisema kwamba unapokuja ibada ya Ijumaa, kuanzia asubuhi, achana na chai, achana na lunch, Na kabla hujaondoka nyumbani uwe umeomba minimum saa 1. Sijui umesikia? Kabla hujaanza activity zako. That is Friday. Sasa wewe unajua unaondoka saa ngapi? Kama unaondoka saa 1, sasa tafuta hiyo saa 1 ya mbele za Bwana itakaa wapi? Alafu yale mambo yako, liturujia yako nyingine inayofuata ndio ifate mpaka unavaa unaondoka getini. Bwana asifiwe. Alafu utakapotoka getini hakuna kutafuta breakfast, hakuna kutafuta lunch. Tunakutana jioni kwenye uwanja. Hallelujah! Hallelujah! Utakapokuja hapa, that is another level. Utakapokuja hapa ni viwango vingine. It is fire. It is power. Wale wenye ukorofi kwa Mungu ndio wanampata Mungu. Nataka uwe mkorofi, uwe na vurugu. Lazima uwe na vurugu. Wacha kulegea legea. Mwambie jirani yako, jirani, ongeza vurugu kwa Yesu. Mwambie ongeza vurugu, umepoa poa sana wewe. Hey, mbona una upole pole sana wewe? Hebu weka vurugu. Waoga hawataurithi ufalme wa mbinguni. Wapole wapole waliopitiliza hawana sehemu. Sasa choose the right thing. Nakupa tu kwamba the right option, waka. Uwe na vurugu. Ingia kwenye movement. Ingia kwenye movement. We are taking off. We are making progress. Tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu. Okay, ngoja ni okay, ushuhuda nilitoa Ijumaa lakini ni faida kwa ajili wengine pia. Yeah, kuna mtumishi wa Mungu Nigeria alihudumu kwa kipindi kifupi. Kwa kifupi toka akiwa na miaka 24 mpaka akiwa na miaka 59. Alafu akasema, nani nataka kwenda mbinguni na mimi? I want to go heaven now. I want to go heaven now. Wakapigwa butwaa ofisini kwake pale. We have been singing heaven is good. Mbinguni kuzuri. Nani yuko tayari kwenda mbinguni? Watu wakaanza kutetemeka. Bosi leo vipi? Akaomba kahawa, wakanywa kahawa, akafanya mambo kadhaa, akamwambia, me I'm ready, I want to go home today. Wakafikiri leo bosi anaota ni. Baadaye wamemaliza kunywa kahawa, akaenda akakaa kwenye kochi pale. Then he's gone. Asemaje? Watu sasa this man Archbishop Benson Idahosa, wakati wa huduma yake, kuna wakati ilitangazwa kwenye media kule Nigeria, kuna wachawi wakuu duniani wanafanya conference kwenye mji wake, kwenye state yake. Ameona kwenye media imetangazwa, magazeti na TV zimetangaza.
Naye akaita media, in my lifetime this will not happen. Hii haitatokea. If I'm a man of God, kama mimi ni mtu wa Mungu, hii haitatokea. Hakusema sirini, alisema kwenye media. Aliita media akasema hii haita. Wakamfuata watu wa media. Bishop, what are you saying? Hivi unawajua hawa jamaa? Kwanza wakaenda wakamwambia wale, mmesikia Idahosa alivyosema? Amesema mkutano wenu hautatokea. Nani akasema? Idahosa. Yaani hata kama Mungu akishuka, huu mkutano unafanyika. Wakarudi kwa Idahosa. Hawa jamaa wanasema hivi. Wanasema hata Mungu akitokea, huu mkutano utafanyika. Idahosa akasema, amesema kweli. Kwa sababu Mungu hawezi kuhangaika kuja kwa ajili ya hii takataka hii wakati mimi nipo. Hallelujah. Kama mimi nipo, God does not need to bother himself. I know I will handle it. He know I will handle it. Anajua nitalimaliza. Anajua nitalimaliza. Basi watu wa media wachokozi wakamwita yule jamaa aliyekuwa anaandaa mkutano, wakamwita na Idahosa, wakawaleta pamoja. Now sasa the public need to hear from you people. Nani anasema ukweli? Mkutano utafanyika au utafanyika? Wewe unasemaje? Mkutano wako utafanyika? Huu mkutano lazima ufanyike. Idahosa, what do you say? Asema within 10 minutes, kwa dakika 10 zijazo, nina maswali mawili tu kwa huyu bwana. Na baada ya maswali haya mawili, I'm going to kill you. Akamuuliza yule jamaa, okay, wewe ni mchawi? Are you a witch? Are you a witch? Just say yes or no. Ukisema yes, nakuua sasa hivi. Sema no, I'm not. I'm not a witch. Akamfukuza, toka hapa. Kama wewe sio mchawi, unasumbua sumbua nini? Hapo hapo serikali ikakansel na mavisa yao ya kuja, ikafuta kila kitu. Everything was cancelled. Na ikawekwa kwenye constitution kwamba we don't believe in witches and wizards. Ikaingizwa kwenye constitution kwa sababu ya this man of God. If I'm a man of God, kama mimi ni mtu wa Mungu, kama mimi ni mtu wa Mungu, kama wewe ni mtu wa Mungu, kuna mambo lazima yaonekane kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kuna wakati fulani Nigeria ikatangaza hakuna mikutano ya injili. Marufuku mikutano ya injili. Strong order. Hakuna mikutano ya injili. Idahosa akaenda kwa Mungu akamwambia, God, they said no more crusade, I cannot preach. And this is my work. Son, what do you want? I want to preach. Go ahead. Akamwambia, go ahead. Akampigia Bonnke, njoo tufanye mkutano huko. Sasa yaliyotokea huko nyuma, kila mtu anaogopa kuongea na Idahosa. Nani atafungua kinywa chake amwambie usifanye? Nani huyo? Mkutano ulifanyika na ilikuwa mkutano ambao Ulikuwa wa kwanza wa million audience. Sisi hapa tunafanyaga mikutano ukijaa sana 50,000 laki milioni na zaidi uwanja mmoja. If I'm a man of God, kama mimi ni mtu wa Mungu, kama wewe ni mama wa Mungu, kama wewe ni binti wa Mungu, kama wewe ni kijana wa Mungu, there is mighty power. There is mighty power. Hallelujah. Hallelujah. Wakati fulani rais wa Nigeria akatoa amri, hilo kanisa la huyo jamaa anajiita Idahosa, hebu likabomolewe. Bulldozer likaenda. Bulldozer lipo, dereva akaparalyze. Power! There is power! Wakaleta dereva mwingine. Alipojaribu kwenda, akaparalyze. Wakampelekea rais kwamba yani haya ndiyo yametokea pale. Hakuna dereva mwingine aliye tayari kwenda kwenye hilo zoezi. There is no more driver who is ready to go. Rais akasema kwamba on Thursday I'm coming to supervise myself. That was Tuesday. Idahosa akasema kama Alhamisi utafika, that will happen. Alikufa kabla ya Alhamisi. He died before Thursday. Yani hivi sio vitu vya zamani. This is our generation. Hallelujah. Kwa sababu alikufa mwaka 98 Idahosa. Alianza huduma early 70s. Alipokufa, mnakumbuka ile story ya Elisha amekufa, alafu mtu amekufa akatupwa kwenye manani yake akafufuka. Sasa Idahosa alipokufa kulikuwa na university yake ndio imeanza tu cooperate. The way watumishi mbalimbali, watu ambao walikuwa inspired. Hao wote tunawasikia wakubwa wakubwa kule Nigeria ni vijana wake. Yule nani, kuna nani yule? David Oyedepo alipokufa akamwendea mke wa Idahosa, akamwambia, mama, relax, nitashughulikia malipo ya maprofesa kwa mpaka ambapo chuo kita stabilize. The man is gone. Relax mama, kila malipo. And he alilipa for 2 years. For 2 years. Hivi juzi juzi nani huyo Chris? Na yule yuko South Africa lakini Mnigeria. Amejenga majengo kwenye nani ya Idahosa ya equivalent to over 4 billion. Yani ni kama magorofa mawili kwa ajili ya. Why are they rushing? They want to be connected. They want to be connected. Kule Marekani alikuwa anaenda mara nyingi sana kule. Kwa hiyo mama alipewa makazi kule, watoto wake wengine wanakaa kule, wanasoma, wanafanya kazi. So mama mara nyingi anakaa kule. Sasa recently alikuwa na birthday yake ya miaka 80. Akamwambia mama, we Hawa ni watu wazima wazee. Wanaita, mama, when are you coming? Your birthday is coming. No, son, I'm coming this day. Ilikuwa mwezi uliopita. Nakuja. Ukifika tu pale Lagos, my first jet will be there to receive you. Na gharama zote za hapa taken care. Na red carpet. Sasa yule mama akielezea alivyopoka, anavyojidai, oh, red carpet. Oh, ya. Upako unaendelea. Haleluya. Upako unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, if I am a man of God, kama wewe ni mtu wa Mungu, kama wewe ni mtu wa Mungu, are you a woman for God? Je, wewe mama ni wa Mungu? Wewe ni mtu wa Mungu? Hebu kaa kwenye nafasi yako. Alafu hawa wote ni dhehebu tofauti na Idahosa. Wanashindana jinsi ya kuhakikisha the family is okay. Yaani kuna mashindano. Huyu anapeleka ndege kwa huyu mtoto, huyu anapeleka sijui nini, huyu anapita tu pale, hili jengo mbona limechakaa, hebu paka rangi hapa. Connection, connection, connection. Mama ana miaka 80 lakini ukikaona kama kabinti ka miaka 50. Alafu kanajidai. If you are a man of God, kama wewe ni mama wa Mungu, amua kukaa kwa Mungu au ukae pembeni. Hakuna katikati hapo. Hapo katikati hakuna. Anga liko wazi. Lazima tutembee na uwezo wa Bwana. Lazima tutembee na neema ya Bwana. Heaven is open. Hallelujah. Heaven is open. We rais amekufa. Mpaka mchawi anakataa kwamba mimi sio mchawi. Akiongea hivi, when I was listening to the clip he was talking, akielezea hiyo shuhuda. I asked the guy, are you a witch? In 5 minutes I'm going to kill you. Maisha matamu. Wapi aliposimama? Kwenye madhabahu hiyo hiyo ambayo wewe na mimi tumesimama. Madhabahu ya kazi ya msalaba, madhabahu ya Yesu Kristo. Ndio hiyo alisimama, na hiyo ndio na sisi tumesimama. Na ni madhabahu hiyo hiyo itakubeba, lakini the only difference is kwamba unaingia kamilifu au unaingia nusu nusu. Simama kwa ukamilifu. Anga liko wazi. Bwana anataka kutenda mambo makubwa pamoja na wewe, pamoja na sisi. Enough is enough kumruhusu shetani aendelee kuvinjari around your business, your family. Yani usimruhusu avinjari kiulaini. If you are a woman of God, kama wewe ni mama wa Mungu, kama wewe ni mtu wa Mungu, kama wewe ni kijana wa Mungu, mwambie shetani stop. Huwezi kuendelea hapa. Hapa kuna mamlaka nyingine. Hapa kuna mamlaka nyingine. Hebu tuende mistari inayofuata. 13 mpaka 15. This is another level.
This is another level. Hallelujah.
Amen.
13 mpaka 15.
Tena akatuma akida wa 50 watatu.
Haya, hii ni kundi la ngapi?
La tatu.
La tatu.
Pamoja na 50 wake. Yule akida wa 50 watatu akapanda, akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya.
Oh, ya. Hapo ni adui anapiga magoti.
Yes, hallelujah.
Submission. Submission. Ana surrender. Naomba rehema.
Yes.
Usiniue.
Ndio.
Naomba rehema.
Yes.
Mimi ni mjoli wako tu. Tatizo lako lazima lisurrender.
Hallelujah.
Shida yako lazima isurrender.
Yes.
Ugonjwa wako lazima unawaambia kwamba huwezi kuendelea kunitesa.
Yes.
There is no way forward. Huwezi kuendelea kunizuia.
Yes.
Huwezi kuendelea kutesa familia yangu, kutesa watoto wangu. There is no way.
Hallelujah.
Lazima utubu, lazima tatizo lisurrender.
Yes. Yes.
Kundi la kwanza walikuwa wanakuja na kiburi. Kundi la pili wakaja na kiburi. La tatu, that's another level.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Sehemu ya tatu, another level.
Yes.
Submission. The devil, kila goti litapigwa.
Yes.
Kila goti litapigwa. Yesu ni Bwana. Kila goti litapigwa.
Hallelujah.
Yesu ni Bwana. Kila goti litapigwa. Yesu ni Bwana. The Lord is God.
Yes.
Kila goti litapigwa. Kila tatizo lazima lisurrender. Kila mamlaka lazima itubu.
Hallelujah.
Yesu ni Bwana.
Yes.
Yesu ni Bwana.
Yes. Hallelujah.
Akapiga magoti. Huyo kamanda anapiga magoti. Wale wengine walikuja na kiburi chao. Wacha hicho kiburi kiendelee, kinafika mwisho. Wewe ukisimama kwenye nafasi yako.
Hallelujah.
Huyo aliyejidai kukaa na mapompo yake, wewe kaa kwenye nafasi yako. Kiburi kitafika mwisho, lazima apige magoti.
Hallelujah.
Lazima apige magoti.
Hallelujah.
Wa kwanza alijiamini akapotea, wa pili akaja akapotea, wa tatu akaja. Hebu soma hayo maelezo sasa.
Hallelujah. Akamsihi sana akamwambia.
Akafanyaje?
Akamsihi sana.
Anamsihi nani?
Eliya.
Anamsihi sana, anamsihi. Kusihi maana yake ni kwamba deep pleading, yani kuomba rehema. Maneno aliyosema pale kuendelea.
Okay. Mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho ya watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako.
Wow.
Yeah.
Wow. Hallelujah. Akasema roho yangu iwe na thamani kwako na hawa 50. Anaombea rehema. Alafu anasema na hawa 50 watumishi wako, sio wa mfalme tena. Na hawa 50 watumishi wako Eliya, hawa 50 watumishi wako, tunaomba tuwe na thamani machoni pako.
Yes. Yes.
May your life have value before you, man of God.
Amen.
Man of God. Let our life have value. Yawe na thamani. Ameondoa kiburi chake chote, amemwacha mfalme pembeni. We mfalme, we hata tukifa huna habari. Hao 50, 102 wamepotea wala huna habari, bado unatuma tu watu. Na mfalme mwenyewe uhai wake umeisha kwa sababu hawezi kushuka kwenye kitanda. Endelea.
Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wa 50 wawili wa kwanza pamoja na 50 wao. Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya.
Unaona Mungu alivyo na alivyokuwa katikati.
Hallelujah.
When heaven is open, Mungu yuko kazini.
Yes.
Bwana yuko kazini.
Malaika wa Bwana akamwambia nani? Akamwambia Elia, Elia. Yaani hii toba ya tosha.
Yeah.
Hii toba ni ya ukweli.
Ndio.
Hawa wamesalenda kweli kweli. Hawa tuwahurumie Elia. God is pleading with Elijah.
Yes.
Okay, let us sympathize with this guy. Hebu shuka, usiogope.
Yes.
Ondoka pamoja nao. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.